Hiyo tulipe hiyo milioni kule kwa ajili ya kulipa fine, lakini BASATA hawataki mchezo. So adhabu imeanzia kwangu, lakini wamesema wana listi ndefu. Na mimi nimewaambia wapo wasanii huko, wengine wamevua nguo, wengine wamefanyaje. Sasa mkiniadhibu mimi mkawaacha hao wengine, ina maana tafsiri yake ni kwamba itakuwa kama vile mnabagua, lakini kwa sababu wameshasema wenyewe hawataki mchezo, naamini kila mtu atavuna kile alichokipanda. Waliotengeneza kiki, kila adhabu ya kiki itaendana na kiki. Na nachowashukuru na nazidi kuwaomba radhi wote ambao nitakuwa niliwakela kutokana na wimbo ule, lakini pia niwaombe radhi BASATA, uongozi mzima wa BASATA, na sintorudia, nyimbo zangu zote zitakuwa zinapitia BASATA kabla ya kutoka. Lakini pia una swali lingine la kuongeza?
Nataka niongeze. Hii nyimbo imefungiwa lakini iko mtandaoni. Alafu lingine pia unaomba msamaha wote uliokosea au unamuomba msamaha Harmonize?
Harmonize sijamtaja mle kwenye wimbo. Wimbo haumuhusu Harmonize kabisa.
Okay. Hebu wataje wanaoomba msamaha.
Namuomba wote ambao walikereka, mashabiki walokereka na wimbo ule, lakini hasa naiomba msamaha BASATA kwa sababu kosa langu nimekwambia, kosa niloshtakiwa nalo ni kutopeleka wimbo BASATA kabla ya kuutoa. Lakini hoja ya kwamba kuna mtu amekashifiwa mle, hamna hoja hiyo, sijakutana nao BASATA.
Okay.
Yes.
Uwapo kama mtandao mpaka sasa hivi imefungiwa?
Na ina maana barua nimeipata sasa hivi, ina maana baada ya kumaliza press hii, kwa sababu kumbuka mimi nafanya kazi na kampuni ya Kenya ambayo ndio inasambaza nyimbo zangu, ambayo ndio inamiliki YouTube channel yangu. Kwa hiyo ni wao kazi yao watakayoifanya kwenda kuiondoa, aidha kuiondoa Tanzania, isionekane Tanzania, ili wao waweze kuendelea nao na biashara nao huko walipo.
Mahakamani Central?
Central, kesi ya Central inahusiana na kwamba nilisambaza picha za utupu za mtu ambazo mimi sikufanya. Kwa hiyo nasubiria niende mahakamani nikashinde ili nidai fidia kwa kunizalisha, kwa sababu ukinitangaza hivyo mimi ni ambassador wa makampuni kama hivi, unanichafulia jina. Umeelewa vizuri? So for me nasubiria nipelekwe mahakamani ili nikashinde, baada ya hapo nifungue fidia ya kunidhalilisha sababu sikusambaza picha.
Na umeambiwa unaenda mahakamani leo.
Mimi ndo nataka mahakamani. So na ukishapeleka kesi polisi lazima ifike mahakamani. Hatumalizani, sitaki kumalizana naye. Yes, sitaki kumalizana naye. Nataka twende mahakamani, aende akanionyeshe sehemu ambapo mimi nilisambaza hiyo picha yake ambayo akiwa yuko utupu.
Nani?
Harmonize ndo katushtaki.
Fidia yako ni kama kiasi gani hivi?
Yaani nadhani itakuwa ni bilioni 6.